Mungu akitaka kukuandaa kuwa mfanyabiashara mkubwa, mfugaji mkubwa, anakupeleka kwa mtumishi mwenye hicho kitu. Lengo kubwa, anapoomba, anapotamka, anakipalilia hiyo kitu, ili mashetani wakija hawatakiona hicho kitu, watakutana na madhabahu. Nami nataka nitangaze, madhabahu ni ya kilevo. Wote ambao wanakutafuta hawatakuona Bwana. Piga kelele, sema hawataniona. Ndio maana ni muhimu uwe na madhabahu. Bila kuwa na madhabahu ambayo unatembelea, utakufa mwanangu. Wenzetu wanasafiri, wanafanya biashara kutumia nguvu ya irizi, kutumia madhabahu zao. Wewe madhabahu ipi inakulinda, inakuombea ili ikuvushe angani uende ng'ambo ya pili? Nataka nitangaze, Alfa na Omega ipo, itawavusha wengi, itawavusha wengi, itawavusha wengi. Yeyote atakaye kutafuta hataonana na wewe, ataonana na jemedari wa vita, ataonana na Mungu aliye kwenye madhabahu. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Heshima ya mtu wa Mungu ni Mungu wake kujifunua. Hakutakuwa na faida wewe useme naye Yesu alafu Yesu ajifunue. Hakutakuwa na heshima useme naye Mungu alafu yeye ni maskini. Hakutakuwa na heshima hata kama mapito yapo, mapito iwe ya muda. Najua waliokoka wana vita, lakini vita ni chakula cha wateule. Vita inapokuja inakupandisha kwenda rengi ya juu, lakini vita isikufanye ubaki unanyong'onyea. Ninaona miezi 6, safari ya miezi 6 mpaka mwezi wa 12, kongamano lingine miezi 6. Nataka nione mashujaa wanaopaizwa, wanaopanyuliwa, ambao watasafiri. Ayayayaya. Na kutamkia, safiri na watoto wako, safiri na mumeo, safiri na kazi yako, safiri na huduma yako, safiri na watoto wako wote. Kizazi kilichotamkiwa hakitabeba mimba, safiri na mimba yako. Walisema utajenga, safiri na nyumba yako miezi 6. Walisema utafuga mifugo yako na kurudishia, safiri na mifugo yako iliyoongezeka. Sijui kama kuna watu wamekaa tayari kupokea kweli. Sema fire. Utajuaje kwamba uko kwenye kifungo cha utumwa? Kupanga mipango alafu haitimii, hufikii. Hii ni ishara uko kwenye utumwa. Namba 2, kuwa mtu wa kukata tamaa na hofu kwa mambo yaliyokuzunguka. Kukosa kibali mbele ya watu sahihi. Kuwa mtu wa kuumia ndani kwa ndani au moyo kuuma na kuwaka moto. Kutoelewa unachofanya. Kama ni mwanafunzi, kama ni wewe, akili inashindwa, nafanya nini? Hii ni ishara kuna mahali umekamatwa huko kwenye kifungo. Kama ni mwanafunzi haelewi kitu anachofanya. Mtu anafikia ni unasema nafanya nini? Kama kuchanganyikiwa vile. Hii ni ishara huko utumwani. Kwa watu wanafanya mitihani na hujui majibu kwenye ndoto. Hii ni ishara ulimwengu wa roho inakwambia umefelishwa. Maisha unayopambana nayo majibu huna. Kudai na hujui yale umetumia kwa nini. Yaani unakuta unadaiwa na hujui umefanya nini, lakini unadaiwa. Unakuta uko kwenye madeni, haujui umeingiaje kwenye madeni. Hata ukiulizwa hujui. Hela zinakuwa nyingi, haujui utalipaje na hujui umepataje hayo madeni. Hii ni kifungo. Sema leo fire inawaka. Kuanza vitu na ukamilishi. Unaanza nyumba inaishia njiani. Unaanza kufuga vinakufa. Unasomesha watoto unakosa ada. Unalima unaokota zero. Unabeba mimba unarudi, unaenda leba, baada uje na mtoto unakuja na mfuko. Unaanza vitu vinaishia njiani. Umeanza nyumba imekaa kwenye lenda. Umemwaga material mpaka leo hujanyanyua. Umenunua mifugo vinakufa. Hii ni ishara ya kifungo. Sema leo moto unawaka. Nataka nitangaze kitabu kile cha Kutoka. Sina mambo mengi nahubiri sasa hivi, naingia kwenye maombi. Kitabu cha Kutoka 14:24 hadi 25. Kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 24 hadi 25. Anasema hivi: wakati wa Israeli walipotoka kwenye mikono ya Farao, kama ambavyo leo nitakuombea. Mwangalie mwenzako, mwambie baba leo ataomba. Mguse basi, mguse basi, mwambie baba leo ataomba. Mwambie leo tunasafiri kwenda Kana yetu.
Kana yetu maanake kwenye level ya kazi, kibiashara, watoto wako watafaulu, utaona viburi vitaisha. Sasa kuanzia juzi Ijumaa tunapambana na Farao tuachie. Na jana tuliwasha timbwili hapa. Tuachie. Na jana akasema nendeni. Sasa akishatuachia ndio leo tuko hapa tunafunga safari kuondoka. Guse mwenzako mwambie kamata kuku zako. Kamata hata kama ni mmeo, mwambie wewe mwanaume ulipo na kukamata. Kama kuna kahaba amemkamata mume wako, mwambie ameshaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, ameshaachiliwa, si wa kahaba tena. Roho ya faraka ipo tena. Tumeshakanyaga roho ya faraka, tuko viwango vya sasa. Sema leo. Jamani, nataka nikakubariki. Miezi 6 tunaenda kuweka wakifu. Uko tayari? Ni miezi 6 ambaye utavuka kwenda Nairobi, utakuja na kitu. Utaenda Mererani utakuja na kitu. Utaenda Nairobi mume wako atatoka nyumbani. Na ngoja niseme hivi. Heshima ya mwanaume nimesema nini? Gusa basi mwambie heshima ya mwanaume yeyote kwa mwanamke ni kuacha kodi. Mwanaume usiumie nikisema hivyo. Ni wajibu wa mwanaume kisheria. Hata kama mwanamke anafanya kazi ya milioni 1 kwa mwezi na mwanaume anafanya kazi ambaye analipwa labda 300,000 kwa mwezi, kwa mujibu wa neno la Mungu mwanaume ni kichwa na ndiye anayetakiwa kuleta chakula nyumbani. Kwa mujibu wa neno la Mungu mwanaume haruhusiwi kufuatilia ile ya mwanamke. Lakini wa siku hizi wanauliza mpaka mayai. I am telling you. Si ndio maana wanaume wanawake wanatudharau sometime. Yaani mwanaume anauliza mama, yale mayai ni kuku ni ya mama. Vimai ni vya mama. Yaani mama aokote okote vile mayai auze, kama kuna vikundi vikundi, kuna mama amemuomba, yani asikuuliza na wewe. Ndio kazi ya mwanaume kuweka kuku pale nyumbani, kuweka vitu vitu. Wewe pambana na mambo makubwa, mwachie mwanamke hangaike na mayai vitu vidogo vidogo. Na akitumia usimfuatilie fuatilie. Lakini kuna mwanaume mpaka kuku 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 kabisa. Yaani mpaka yai yai anampiga mke wake yai yai yai. Kwa mujibu wa neno la Mungu, mwanaume ndiye hata kama ana kazi ya milioni 1 anayetakiwa kuangalia familia ni baba. Hiyo basi amezidiwa, amwambie mama niangalie bana kidogo. Sasa ni hiari, ni uamuzi wake. Na mwanamke mwenye akimsema, ndio maana nikasema namba 1 ni nini? Namba 2, namba 3. Mwanamke mwenye akili hata kama anafanya kazi lazima ataleta mshahara wake. Baba, nimepata hii. Mwanaume hata kama unajua 50,000 unajisikia nimepewa nafasi yangu. Yeah. Mwanamke mwenye nini? Mwanamke mwenye akili hawezi kutambaza, lazima ataleta hela kwa mume wake. Na mwanamke mwenye akili hata kama ana mshahara mkubwa hawezi, yani kuna mwanamke akishakuwa na hela nyingi anamdhalilisha mume wake. Mimi ndo namlisha. Mimi, yani hata kama mwanamke una hela, hata kama mume wako hana chochote, hata kama kuna harambee na hana hela, kama unatoa hela kwenye harambee na mume wako hana, usitoe kwa unajua mume wako hana. Mwambie baba, chukua hii 200,000 ilikuwa nikatoe, toa kama wewe. Mjengee mume wako heshima. Hata kama hana, mjengee nini? Heshima. Maana ni kichwa hiyo. Angalia wanavyoniangalia. Mwanaume ni wa kuheshimiwa. Angalia eti mimi ndio mwanaume, mwanaume ni wa kuheshimiwa. Wanaume tuseme yeah, yeah, yeah. Mbona wanaume hapo? Wanaume. Wanaume. Sema yeah. Si unasikia sauti ya mwanaume? Sasa heshima ya mwanaume yote ni kuweka kodi mezani. Sasa ndio hao wamepigwa, hawana kazi, hawana mwelekeo, ramani hazijulikani. Miezi 6 tembea na ramani zako. Miezi 6 ijayo tembea na ramani. Tembea na watu sahihi. Wadada wasio na kazi pokeeni kazi. Wamama msiojishughulisha pokeeni kujishughulisha. Kila mtu akiwa busy, hata pato la nchi linabadilika, hata maendeleo itachange. Mimi kazi yangu nashughulikia naye kuzuia. Yaani ukifuga anakuja anaua. Ukipata mshahara inapita kwenye magonjwa. Mimi ndo nashughulikia hayo. Yaani ukiamua kujituma mambo yana, Ayubu anasemaje, utakusudia mambo na yacho yatatimia. Nataka ukikusudia kufuga uone faida ya kufuga. Ukipokea mshahara pap, hela itapotea, lazima utakuwa na hiyo. Lakini kumbukeni kumtolea Mungu kikumi. Kitakacholinda vitu vyako ni kutoa bima.
Ni kulipa kodi. Fungu la kumi ni kodi. Angalia wafanyabiashara wasiolipa kodi Tanzania hii. Wanajifanya, wanajificha, siku TRA wakimfuma taifisha kila kitu. Kuna mwingine hutoi fungu la kumi unasema lakini mbona anabarikiwa? Ngoja TRA ifike kwako siku moja. Kwa siku moja unashangaa kazi imekufa, kwa siku moja mshahara umeisha, kwa siku moja kila kitu kimefanyaje? Jamani, imekuwa hivi. Hujalipa kodi. Lipa kodi ya serikali. Unacheza na serikali ya Mungu ni? Lipa kodi. Mimi sikutanii kwa hilo. Lipa fungu la kumi, sio kwa mchungaji, ni faida yako. Sema fire. Sasa sema yeye. Mungu akamwambia Musa, chukua watu. Walipokuwa wanaenda kwenye huo mstari, walipokuwa wanaenda, walipotoka wakatoka na furaha kama leo ambavyo tutashangilia. Tunaenda hata kwenye moyo unasema naenda kumiliki kazi, naenda kumiliki, naenda kujenga, naenda kufanikiwa, naenda kupanda viwango. Sasa tuko njiani kuelekea mwezi wa 12 katika safari yetu. Sasa maandiko yanasema Farao alipigwa kipigo ambacho ameachiwa msiba. Nataka baada ya ibada hii au sasa hivi kwenye ibada hii tuachie Farao kipigo cha machozi, cha malezi, cha mateso. Nataka adui wake alie. Sema tunaachia adui zetu mateso.